Mbinu mpya kila siku. Kwa hiyo hiki ambacho kimefanyika leo hapa kimeenda kabisa kutekeleza nini? Kutekeleza malengo ya mamlaka yetu. Kwanza tukahifadhi, lakini pia tumeenda kupata elimu. Kama mnavyofahamu, mamlaka au siku zote watu wanasema kwamba rasilimali huwa hazitoshi. Rasilimali huwa hazitoshi kila siku. Kwa hiyo TAWA nyinyi mnafahamu imewapeleka kwenye mafunzo ya muda mrefu, itawapeleka tena kwenye mafunzo ya muda mrefu, lakini kwa sababu hii kazi ya uhifadhi hatuifanyi peke yetu, tunaifanya na wenzetu ambao wenzetu nikiwazungumza sasa naongelea FZS, kwa maana wadau wetu wa maendeleo katika uhifadhi wanaenda kutusaidia sisi kutimiza yale malengo ya mamlaka yetu, kuhakikisha kwamba tunakuwa na watu wenye ujuzi, wenye uwezo wa kukabiliana na aina yoyote ya changamoto au kazi zetu, kuhakikisha kwamba kweli malengo yetu ya uhifadhi yanatimia. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwasemea hapo, kuwaeleza kama ni tofauti kidogo na wenzangu, sababu wenzangu wamesema mengi. Sasa na sisi kama mamlaka tunafikiria nini? Leo kuna kitu wenzetu wana lugha wanasema waansi, wanasema pioneer, sijui sasa pioneer ni nini. Leo niwaambie kabisa hii timu hii ambayo tuko hapa, hii timu naomba ni kabisa kwamba msichukulie hili jambo kwamba ni dogo. Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania leo imeenda kuandika historia. Kwa sababu kama mnavyofahamu tuna vikundi vya mwitikio wa haraka, nafikiri wote mnafahamu. Vikundi vya mwitikio wa haraka mnafahamu. We have RRT team center in TAWA ambao iko specific kwa ajili ya kudeal na masuala mengine, poaching and those kind of thing. Lakini hii hapa ndio kwa mara ya kwanza TAWA tunakwenda kutengeneza kikundi cha mwitikio wa haraka maalum kwa ajili ya kwenda kutatua changamoto za wanyama wakali na waharibifu. Uongo kweli? Sasa kama nyinyi ndio wa kwanza, mwichukulie kwamba ni muhimu sana, mmepewa heshima kubwa sana kuna nini? Kwa sababu hamkuja tu hivi hivi. Kama mnavyofahamu kanda yetu na watumishi zaidi ya 300. Of course tunaongelea kwamba wafadhili wamejikita tu huku, lakini tungeweza kuwaomba kwamba matatizo ya kanda yetu hayako tu Selous. Hebu mfadhili, tunakuomba tulete na watu wengine kutoka Mbinga. Kwa hiyo muone kwanza ile heshima ambayo mmeipata nyinyi. Lakini kubwa ambalo nalisema kabisa kwamba mnaenda kutengeneza historia. Naomba sana hilo mkae nalo kabisa kichwani. Instructors hapa, instructor amesema kabisa kwamba anaamini kwamba nyinyi ni wazuri, amewaona, kwa hiyo mnakwenda kutengeneza historia katika mamlaka yetu. Sawa? Kwa naomba hilo mlitambue sana. Sasa baada ya kusema hivyo nilikuwa namaanisha kwamba hatutawaacha hivi hivi. Instructor hapa amesema kwamba wachache, kwa sababu alikuwa anasema lengo lilikuwa ni kuja kuangalia au ni mazingira yakoje, alafu angalie vile vile kwamba ni njia gani ambayo itakuwa nzuri ya kwenda kutatua changamoto hiyo wanyama wakali na waharibifu. Wote tunafahamu lugha alikuwa akiongea Kiingereza, kwamba wote tunafahamu kabisa kwamba tembo ni mnyama ambaye anajifunza. Tena nyinyi mmemfahamu kuliko hata mimi, kwa sababu mmekaa hapa. Nilikuwa nikimsikiliza nani risala ya Nasri, yani imeturudisha darasani kabisa, yani mmerudishwa darasani. Kwa hiyo sasa tunaamini kabisa kwamba kupitia nyinyi tunakwenda kweli kupata sasa mbegu itasambaa, itasambaa, itasambaa Selous, itasambaa kote kabisa kwenye kanda yetu na hata wengine, sio tu TAWA. Kama unavyoona jeshi la uhifadhi lina TANAPA, lina Ngorongoro na TFS, wataiga kutoka kwetu, kwa sababu hii changamoto sio ya taasisi moja tu. Kwa hiyo naomba sana hilo, naomba mtambue kwamba ni heshima kubwa sana, kubwa, kubwa sana mmeipata. Mkirudi kama ambavyo wenzangu wamesema, msiende kulala, na sisi tutawafuatilia, kwa sababu hatutaki kupoteza hiyo bahati, fursa ambayo wenzetu wadau wa maendeleo wameianzisha. Sio tu kwamba mmepewa elimu, kuna vifaa vinaenda kuja, kuna gari litaenda kuja. Kwa hiyo uwepo ni sehemu, ujione kabisa kwamba mimi ni sehemu, nataka niwe sehemu ya ile timu ambayo itakwenda kufanya kazi. Kwa hiyo naomba sana jamani, nitoe shukrani kubwa sana kwenu nyinyi, na nikiwatazama kabisa kweli naona kabisa kweli kwamba ni kweli mna hamu, mmekuja kujifunza na mmedhamiria kabisa kwenda kuna nini. Nimeshangaa sana hapa nani hapa kamanda anasema kwamba kumbe sasa yani kwamba unaweza ukamzuia tembo hata bila kutumia silaha. Wengi tunaogopa. Nawaambia kabisa, ndio maana nasema kwamba ni lazima mchukulie kwamba hiki ni kitu ambacho nimepata ni cha thamani kubwa sana. Sema tukae tukakutana sisi watu wa kila, lakini sisi tunataka kusema hivi, tunataka kwenye kufikia lengo la kutatua changamoto ya wanyama wakali na waharibifu, twende pamoja. Wazi. Sasa tukishaenda kueleza, tukawaeleza, tukawaeleza wengi, tukawafundisha wengi, hata ile kusema kwamba badala sasa mtu apige simu atasema hapana, mimi mwenyewe naenda kufanyaje?
Enda kutatua hilo tatizo kwanza, na hapo ndio kweli tutakuwa tunafika kwenye kupata suluhu ya kudumu ya hii changamoto. Wazi? Kwa naomba sana niwatie moyo, sisi tuko pamoja. Mamlaka sio tu kwamba imesema inawaita hivi, sawa? Lakini tumefikiria mbali zaidi. Tutakwenda kushirikiana na nyinyi, tutakwenda kupata chochote kile ambacho kitakufanya wewe mwenyewe ufurahie hiyo kazi. Nikisema hivyo nafikiri kwamba mnanielewa. Wazi? Tunataka kuhakikisha kwamba kweli kabisa tunakuja kufanya kazi na sisi na sio kule mtaani mtu akuone kwamba umeenda kupoteza muda wako. Eti huyu sasa angalia kupoteza muda wako. Sasa nataka watu waone kwamba ni wa thamani. Kwa hiyo niseme tu kwamba nilipewa tu muda mchache wa kufunga. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nisije tena nikaongea sana.
Sio kwamba ni siku hizi saba tumewafundisha kwamba vitu vimeisha, hapana. Vitu ni vingi ambavyo vilichaguliwa hapa, ni vile tu vichache ambavyo tunaona vya muhimu sana kwa hii shughuli yako ambayo unadili nayo. Lakini kama tungekuwa na muda mwingi zaidi, pengine kuna vingi ambavyo mpira mngeongezewa kama va nini va ziada. Yote naweza nikukumbushe kwamba yale ambayo yamefundishwa muyatumie kwenye mazingira ya kazi, sawa? Unajua mtu ukikosa elimu unaogopa kujaribu jambo. Siku ya kwanza unapewa baskeli na matairi mawili, moja mbele moja nyuma, lazima utayumba yumba kwa sababu huna uzoefu na ile baskeli kuiendesha, haina balance, sawa? Lakini baada ya kufanya practical kidogo, ukishaizoea hauogopi, hata mjini unaenda nayo, sawa? Kwa mafunzo haya mliofundishwa, kama mtakaa nayo hivyo bila kuyatumia, ndio hayana maana. Kama alivyozungumzia pia pale Peter, ni kwamba mdhamini pia anaangalia sema ambayo anayodhamini inatoa matunda yoyote. Kama tunda hakuna ambaye anatokea pale, ataona napoteza pesa yangu. Sasa lengo ni kufundishwa, namba moja, mfanye kazi yenu mazingira ambayo haya magumu, lakini muweze kuyamudu kwa hicho ambacho tumepewa au hicho ambacho tumefundishwa, bila kuzulika na huyo mnyama, hata bila huyo mnyama nini kumzuru. Kulingana na mifano mingi ambayo tulikuwa tumeionyesha hapa ya yule tembo anakuja kukimbiza, tukasema wangapi wangempiga huyu tembo? Wengi msema mimi ningempiga. Kumbe tayari baada ya kupewa ujuzi unajua kwamba tembo kwenye hatua hii hastahili kupigwa. Ni makosa ya wewe kama askari kukosa ufahamu mzuri wa yule tembo. Kwa hiyo na wewe umempiga kwa sababu unakuwa haufahamu. Kumbe kama una elimu na tabia yule mnyama unamuelewa kwamba okay, hatua hii bado, ngoja nimsome zaidi, akivuka mipaka hii na hii ndio wa kupigwa. Si ndivyo jamani? Tulishaliongelea vile. Vile vile pia nashukuru ndugu mheshimiwa zaidi na zaidi, kwa sababu ilifunguliwa na mkuu wa wilaya, leo tunafungwa na mheshimiwa mwingine. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi naomba tu vile ambavyo mmefundishwa mkavitumie. Yote na yote, nadhani vile vile bado FZS wana mengi ya kuwafanyia. Baada ya kuona matunda ambayo mta produce, basi mtawapa moyo pia hata vile ambavyo pengine walikuwa hawapangi kuwafanyia mwaka huu, mnaweza mkafanyiwa mwaka huu. Sawa jamani? Shukrani.
Na vikosi vya watu ambao wana utaalamu mkubwa kwenye kuitikia miito inayotokana na wanyama waharibifu, hususan tembo. Hilo ndio lengo kubwa, kwa sababu katika kazi hizi za kijeshi tunakuwa na vikosi mbalimbali, sio? Kila kikosi kinakuwa kina utaalamu kwenye eneo fulani. Kwa hivyo nyinyi tunaangalia kama watu ambao baada ya muda, kadiri mtakavyokuwa mkiendelea kufanya hizi shughuli na kadiri ambavyo tutapata mafunzo mengine, nyinyi ndio mtakuwa wataalamu au wenye utaalamu mkubwa wa kukabiliana na wanyama waharibifu, hasa tembo. Sawa? Hiyo ndio vision ambayo tunaitarajia, na hata TAWA nadhani hicho ndicho ambacho nao wanakitarajia. Kwa hivyo msiangalie mafunzo haya kama kitu cha kupitisha muda. Angalia kwamba ni kitu gani kinatarajiwa kutoka upande wako. Kwa hiyo tekeleza yale ambayo umejifunza, endelea na wewe kujifunza, kwa sababu kadiri unavyofanya ndivyo na wewe unapata uzoefu, na hata siku nyingine tunaweza tukawa kwenye mafunzo mengine mkasema, lakini hiki tulijaribu tukaona hakifanyi vizuri, ila hiki kinafanya vizuri, sio? Kwa hiyo tukaenda kujaza au kushughulikia yale magepo ambayo yanaonekana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho ningewaomba na kuwasisitiza mkifanye, kulikoni kujifunza alafu usifanye. Kwa hivyo jitahidi sana kila inapotokea nafasi ya ku practice au kujaribisha elimu, taaluma mliojifunza, jaribisheni, nayo itatusaidia kujua, kwa sababu inawezekana upande huu tembo ana tabia tofauti na upande mwingine, sio? Kwa hivyo nyinyi ambao mnakwenda kukabiliana nao kila siku ndio mtaweza kugundua haraka. Kingine, Afande Nasri pale ameweka kwenye mapendekezo kwamba tupate mafunzo mengine, sio? Na sisi tutajitahidi kutafuta fedha kutoka kwa wafadhili mbalimbali ili tuweze kupata mafunzo mengine. Mwalimu aligusia kidogo kuhusu umuhimu wa kufanya mazoezi sana ya kutumia silaha, sio?
Tunafahamu kwamba ni mara chache sana utahitaji kutumia silaha. Inawezekana ukafanya kazi miaka yako yote 30, 20 na usihitaji kuitumia, sio? Ila hujui ni lini, siku wala saa ambayo utahitaji kuitumia. Kwa hivyo ni vema kila mtu akawa anajiamini na ana mafunzo ya jinsi ya kuitumia kwa usahihi. Sawa? Kwa hivyo hilo ni eneo mojawapo ambalo tutakwenda kulitafutia ufadhili, kama tutafanikisha tutajulishana. Lakini niwasisitize tena, ni rahisi sana kupata ufadhili pale ambapo mfadhili ataona ile taaluma inawasaidia.